Mtazamaji, Fichua Fichua inaendelea na leo ni siku ya pili hapa Mbagala Zakhem. Moto umewaka, baba lao amewasha moto mkali wa maombi na watu wameanza kujisalimisha hapa. Miongoni mwa watu ambao wamejisalimisha ni pamoja na huyu ndugu yangu ambaye yeye amesema kwamba alikuwa mganga wa kienyeji, lakini leo ameamua kuleta tunguli zake hapa live kabisa na kujisalimisha kwa Yesu Kristo. Ndugu yangu, hongera sana kwa kuchukua maamuzi sahihi.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hans Bet Magesa.
Hamisi
Hans Bet. Hans.
Hansbet Magesa. Na umekuwa kwenye uganga kwa muda gani?
Mimi nilikuwa mganga tapeli kwanza mwanzo.
Okay.
Natambulika kama Chief Kizigo. Mimi ni mwalimu wa waganga ambao saizi wanatapeli. Kila ninachokifanya naona kama nazidi kuwa na matatizo.
Kwa hiyo baada ya kutapeli watu kwa muda mrefu, na ulitapeli watu kwa miaka mingapi?
Tapeli kwa miaka 3.
Kwa miaka 3. Baada ya kutapeli watu kwa miaka 3 na kuwafundisha watu namna ya kutapeli watu kwa njia ya uganga, ukaamua sasa uwe mganga kweli kweli, ukaenda kujifunza uganga na kununua uganga, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Baada ya kununua uganga nini kikatokea sasa? Ulianza hiyo kazi ya kuanza ya uganga, kuanza kuwaroga watu na kuwatibu?
Sijawahi kumloga mtu, lakini nilikuwa nawatibu watu na walikuwa wanapona, lakini bahati mbaya kwa sababu mimi nimetoka kwenye kesi mwaka jana, nilihukumiwa miaka 17 jela au faini milioni 58, nikapewa siku 90, nikafanikiwa kuzilipa zile hela kwa kuuza mali zangu zote, vitu vyangu vyote.
Ukalipa faini ya milioni 58.
58.
Na baada ya hapo ukawa huru, na ndo ukaamua sasa kwamba sasa hata uganga ambao unaufanya haufai, bora nijisalimishe kwa Yesu.
Baada hapo ndo nikaamua, baada ya kulipa hizo faini nikawa na maisha magumu, nikarudi kijijini kwetu inaitwa Bwawani Morogoro pale. Nikasema nipate uganga wa ukweli sasa ili nirudi ndani watibu watu wapone. Kwa hiyo baada ya kupata ule uganga nimerudi huku sana, shangaa saizi kila ninavyomtibu mtu akija najikuta kwanza usiku najikuta na, yani nilikuwa navuta sana hii sigara kubwa.
Bangi.
Navuta sana bangi. Nafikiri kwa wanaonifahamu, hata ukiingia kwenye akaunti zangu nilikuwa mpaka na posti picha ambazo navuta bangi, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa hiyo baada ya kupata uganga wa kweli nimerudi naponya, najikuta sasa Mungu ananipa maono, ananiambia kwamba hebu tafuta kitu kikufahamishe nguvu ya roho, nafsi pamoja na moyo. Kwa hiyo kila siku nikawa nikivuta bangi sana nikilala, nikivuta bangi sana nikitulia hivi, inanijia vitu vinaniambia unahitajika kwenye kutibu upande wa kimungu.
Unahitajika kufanya maombi ili watu wapone. Ndugu yangu hongera sana. Unatamani kuambia nini waganga wote ambao wanakutazama? Maana wewe ulianza kwenye uganga wa kitapeli, baada ya hapo ukaamua kwenda kununua uganga halisi kabisa ili uweze kutumikia uganga, lakini leo umebadilishwa kupitia kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, umeweka mizigo chini na umesalenda kwa Yesu Kristo. Waganga wanakutazama na matapeli wanakutazama pia, unatamani kuambia nini?
Mimi nachotamani kuambia tu ni kwamba kweli waganga, kazi ya uganga utapeli ina hela sana, lakini ina laana, kwa sababu kama nilikuwa namiliki gari ya milioni 220, leo sina kitu kabisa. Na maana hii kazi ni ya laana, unapata hela lakini baadaye mambo yanakuwa magumu tena. Kwa hiyo mimi nachowasihi sio tu mimi, kuna hao wanaojiita machifu nao pia kwenye mitandao wajisalimishe tu. Wasipojisalimisha Jumapili ijayo mimi nitawaweka.
Asante, utawataja hadharani. Asante, mimi nakushukuru sana. Yesu akubariki sana.
Amina,
asante sana. Mtazamaji, huyu ni yule ambaye mlikuwa mnamfahamu kama Chief Kizigo, leo ameachana kabisa na hizo habari. Yesu akubariki, bado tupo.
Jehova Jire TV, we shine together.